Kwa hiyo nataka kuwapongeza na niseme huu umekuwa mfano mzuri kule bara, tuone namna ya serikali kupunguza urasimu wa vibali ili ujenzi wa minara kama hii usichukue muda mrefu kama unavyochukua.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Tehama Tanzania, Nape Moses Nnauye, amewataka viongozi kuwashawishi wananchi kutumia majina ya kihistoria wakati wa kuweka anwani za makazi ili kulinda historia ya mahali wanapoishi. Ameyasema hayo alipokuwa katika ziara ya ukaguzi wa kuangalia utengenezaji wa vifaa vya alama za anwani ya makazi pamoja na minara ya mawasiliano katika kisiwa cha Unguja. Amesema uwekaji wa minara ya mawasiliano ni utekelezaji wa maelezo yaliyotolewa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi juu ya uboreshaji wa huduma za mawasiliano, ambapo wameingia makubaliano na kampuni inayomiliki Tigo na Zantel ili kujenga minara 42 hapa visiwani.
Kuja kulikagua. Sasa tumekimbizana kama ulivyosema, kapatikana fedha kidogo. Bajeti ya kwanza ilikuwa kubwa kidogo kwa sababu itakuwa tutumie wakandarasi. Lakini baadaye tukasema hili zoezi likitumia wakandarasi hata wananchi hawataona kuwa ni la kwao. Huu ndio msingi mkubwa. Kwa sababu zoezi sio la Dr. Mwinyi wala sio la Rais Samia, wao sio watumiaji peke yake. Ni zoezi ambalo litatumiwa na wananchi wenyewe. Na nimefurahi kuwaona viongozi wa mabaraza ya mji hapa, sababu hili zoezi litakuwa la kwenu, mitaa hii ya kwenu. Na ndio maana hata majina ya mitaa tunatumia, tunawataka wananchi wenyewe waamue kwamba mtaa wetu utaitwaje, kwa sababu tunataka liwe la kwenu, liwe la kwao, walimiliki, walitunze, litakuwa kwa ajili yao, watoto wao na wajukuu zao. Duniani huko wenzetu walioendelea yalishafanyika siku nyingi.
Akimkaribisha Waziri Nape, Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema zoezi la uwekaji wa anwani za makazi wananchi wamelipokea na limeenda vizuri licha ya hapo mwanzo kusuasua, pamoja na kusema kuwa ujengaji wa minara ya mawasiliano itasaidia sana katika sekta ya utalii ndani ya mkoa wake.
Tumeeneza wazo hilo, wananchi wamelipokea na wako tayari. Na walipotuambia hivyo ndio ile ambalo ameeleza katibu tawala. Tumesema sasa mabaraza yetu ya miji kwa maana ya local government zitasimamia sasa kuona kila nyumba imewekewa sasa kile kibati chenyewe. Lakini tumewaambia hiyo sio agizo, ni hiari. Na kwa nini tumewahiarisha? Kwa sababu tunafahamu hali za maisha za wananchi wetu. Sisi tutaendelea kutafuta wadau wa kutusaidia kuongeza hivi vibati kwa wale wasio na uwezo kabisa, tuendelee kuwawekea kwa utaratibu wa serikali. Wale wenye uwezo kidogo wanaweza wakachangia, hatimaye tukawa tumekamilisha zoezi hilo mote. Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa ujenzi wa minara na kazi hii ya kuimarisha mawasiliano katika mkoa wetu, nilisema makusudi kwamba shughuli za uchumi za wananchi wa mkoa huu ni kuu ni tatu: utalii, uvuvi na kilimo.
Wakitoa taarifa kuhusiana na anwani za makazi pamoja na ujengaji wa minara ya mawasiliano, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi pamoja na Katibu Tawala Mkoa Kaskazini Unguja wanasema.
Kazi kubwa ikienda katika swala zima la kukusanya taarifa mbalimbali katika majumba, katika nyumba pamoja na majengo, lakini tukatayarisha mfumo ambao unaitwa NAPA. Huu tulitumia kwa ajili ya kuingiza taarifa za kitakwimu ambazo zimekusanywa kutoka katika maeneo mbalimbali.
Katika uratibu huo, mkoa wa Kaskazini Unguja tumetengeneza vibati ambavyo tushaanza kazi hiyo ya kuviweka na inaendelea, vibati 1000. Hizi ni zile kodi za nyumba. Hivi tumeshavipokea na zoezi limeshazinduliwa tarehe 14 na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kaskazini Unguja alizizindua. Kwa zoezi hilo la kuweka kodi linaendelea. Lakini kwa upande wa vibati vya barabara tumetengeneza nguzo 50 ambazo tayari katika uzinduzi nazo zimewekwa na zinaendelea kupachikwa hadi hivi sasa. Ingawaje na tuna karakana yetu iko chuo cha amali hapa, tutakuomba ukiridhia uende ukaitembelee. Zoezi la utengenezaji wa hizo nguzo linaendelea.
Naye mtendaji mkuu mfuko wa mawasiliano wa wote Justina Mashiba amesema wamedhamiria kuhakikisha kufikisha mawasiliano kwa Watanzania wote mpaka wanaoishi vijijini.
Niendelee tu kuelezea Mheshimiwa Waziri, sisi kama UCSAF hatutamwacha Mtanzania yoyote anayeishi vijijini aweze kuwa apate changamoto ya mawasiliano. Tutahakikisha kabisa, na baada ya zoezi hili kukamilika, Tutakwenda tena kufanya tathmini. Tunawashukuru wenzetu wa TCRA pamoja na wizara kwa ushirikiano ambao tunashirikiana. Tanzania yetu ni moja, kwa hiyo tunapata support kila mahali ili kuhakikisha kwamba Watanzania wote bila kujali eneo analokaa kijijini anaweza kupata huduma za mawasiliano.
John Skilima ni kaimu mkurugenzi wa Zantel na Tigo amesema suala la minara ya mawasiliano limewafanya kuongeza minara mitatu ambayo jumla itakuwa 45 ili kuongeza juhudi ya kugusa kila Mtanzania na kuhakikisha wanafikisha huduma bora za mawasiliano.
Tunaanza shughuli, kuna watu wachache ambao kidogo kulikuwa na matatizo, lakini yalitatuliwa kwa wakati kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Vile vile tulikumbana na kuchelewa kwa eneo lenye wamiliki zaidi ya moja na wanafamilia, lakini pia itatuliwa. Kuchelewa kuidhinishwa na baadhi ya taasisi na kupeleka kuwaomba waziri pamoja na naibu waziri wake kutusaidia, na tunawashukuru sana kwa kuweza kutusaidia. Ingawa tunaongelea hizi changamoto, lakini ni vizuri watu kutambua kwamba hizi kazi zinafanyika kwa partnership. Kwa hizi kazi tunazifanya kwa pamoja. Hamna safari ambayo ni rahisi. Kwa leo tunaona mafanikio ni makubwa ambayo yamefanyika, lakini kwa sababu tumefanya kazi kwa pamoja baina ya serikali, UCSAF na wadau mbalimbali na ikiwemo kampuni ya Zantel na Tigo. Kwa tunawashukuru sana, tunaomba tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Hakika tutafikisha mawasiliano kwa kila Mtanzania kwa kufanya kazi kwa pamoja.
Ziara hii ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na TEHAMA Nape Nnauye yenye lengo la kukagua minara ya mawasiliano pamoja na anwani za makazi imeanzia kisiwani Unguja na inatarajiwa kumalizika katika kisiwa cha Pemba. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.